Chuma cha Mjerumani, tuzungumze katika mechi ya Simba, lakini hapo hapo tukumbuke kwamba Yanga bado anaendelea kuongoza. Imekuwa mpinduano, weka tuweke, umeona. Sasa kwa mpinduano huu, mwenendo wa ligi wewe unaona mpaka wapi? Na Simba kesho kutwa watu anacheza, kesho Yanga akishacheza yeye.
Yeah, kwanza huu ushindani ndio ambao nilikuwa nautaka mimi, kwa maana kwamba kusiwe na magepu makubwa sana, yani kati ya timu ambayo inaongoza ligi na timu ambayo iko nafasi ya pili.
Kwamba
Yani huu ushindani ni mzuri, mjini kuna changamka, maana yake kuna kitu ambacho kimeonekana ambacho ni bora zaidi. Lakini huu ushindani ambao upo kwa hivi sasa kwenye ligi, hili ni somo kwa Yanga,
somo kivipi?
kwa maana kwamba timu ambayo imesajili wachezaji wengi imekopwa haraka mfumo wa ligi na kuja kupishana na wewe ambaye una wachezaji waandamizi kwenye ligi. Maanake kuna mahali Young Africans imeteleza, huwezi kulielewa hili. Maanake kama Young Africans kweli kungekuwa na userious wa wachezaji wao na management, hakuna hizi starehe, gap la alama naye lingekuwepo kama kawaida. Lakini Simba wamechukua advantage weakness za Young Africans, na ndio maana wanapishana kila siku, huyu kaka hivi, huyu kaondoka huku. Unanipata vizuri? Sasa kuelekea hii mechi ya dabi, timu zote mbili hizi zimebakiza michezo miwili. Simba ina Namungo, ina Azam, Yanga na Black Stars na Mashujaa kama sitokosea. Sawa? Ni mechi ambazo kama timu zote zitafanikiwa kushinda, kwa maana kwamba Simba na Yanga zikishinda, niwaambie ukweli,
Kweli huo.
ikitokea Simba inakwenda kukutana na Yanga inaongoza alama moja kwenye msimamo wa ligi kuu baada ya kushinda mechi mbili Young Africans na Yanga kushinda mechi, na Simba kushinda mechi mbili, hizi mechi zao, niwaambie dabi ya tarehe 8 inakwenda kuondoka na watu.
Matu.
Amini ninachowaambia. Yaani ikitokea Simba inaongoza ligi hadi kufikia siku ya dabi tarehe 8 Machi, hii dabi inakwenda kuondoka na watu. Kwa hiyo kama una pressure, ni heri usijue kama chochote kuhusiana na dabi, utulie tu.
Usijue kama itatokea.
Na ikitokea Jean Charles Ahoua, Ateba Tevez, Nabii Elia Mpanzu, Kibu Dennis, balozi wa Marekani huyu, akiwemo uwanjani, awe na siku nzuri kazini. Hawa ndo nawaona wachezaji ambao huenda wakasababisha dabi ikaondoka na watu huko mikoani huko. Kwa hiyo kama mtu ana pressure, ligi ya msimu ni tamu sana. Pale juu ni patamu sana. Kwa hiyo kama ikitokea timu zote zimeshinda, hii dabi inakwenda kuondoka na watu.
Simba na Yanga.
Amini ninachokwambia. Hii dabi itakwenda kuondoka na watu. Na niwaonye Young Africans. Mechi hii ya Simba na Yanga, wakiendelea na haya mambo yao ya starehe haya, watafukuzana Jangwani. Amini ninachokwambia, watafukuzana Jangwani.
Hapa hivi.
Hii mechi ya dabi tarehe 8 ni mechi ya kupima umri. Hii mechi hii ni mechi ya kupima ugoko hii.
Maana.
Amini ninachokwambia, ni mechi ya kupima umri. Sasa ukiwa na umri ambao umekwenda, alafu umepigia vitu weekend, utapotea.
Watu watapotea.
Hii mechi inapigwa Jumamosi. Pamoto sana Benjamin Mkapa. Sitaki lawama, natoa tahadhari mapema kabisa. Kwa namna ambavyo ninavyojaribu kuangalia fomu ya Yanga, kweli ni timu nzuri, sikatai, bora. Lakini jaribu kuangalia intensity yao. Unaona kila mmoja kama anajitafuta, ila akikutana na kibonde wanampasua za kutosha.
Ndio.
Umenipata vizuri? Lakini hii mechi ya tarehe 8 hii inaondoka na watu hii.
Hapa ucho hapa ngoma.
Hii mechi inaondoka na watu. Asalamu alaikum. Sasa inabidi warudi ili ndoa iwe na baraka hii.
Lazima
Lazima warudi kwa Mama Azizi kule. Sawa, warudi kwa Mama Azizi kuomba toba kule. Lakini vinginevyo labda kama kuna mchezo mwingine hapa mjini, kuna ndoa nyingi sasa michezo.
unacheza.
Kama kuna mchezo mwingine sawa. Lakini kama ni ndoa kweli, shekhe, mama ni mama bwana. Hapa mimi namheshimu. Mimi nasimama na mamake Azizi. Chuma cha Mjerumani, nasimama na mamake Azizi. Kama ni kweli analalamika engineer kafanya jambo hili, mimi nasimama na mamake Azizi. Haiwezekani.
Si sawa.
Huyu Azizi tunamuona tu huku. Je, alikotokea mmemuona?
Umeona?
Mmemlea nyie huyu, mmemkuta na miaka 20 plus. Lakini kitendo kinachofanyika kama ni kweli ndoa imekosa baraka ya wazazi. Aisee, hiyo balaa hiyo shaka hiyo. Na ndio maana mnapofungishwa ndoa lazima pande zote ziwemo. Ujue kwenye misingi ya kiimani, mfano kama kwetu kunakuwa na matangazo yale, jamani, siku fulani ni ndoa. Manake wanatafuta kama kuna yoyote na kipingamizi atoke hadharani aseme. Na hata siku ya ndoa, si ndio? Lazima pande zote mbili ziwepo. Bwana, tunamkabidhi Azizi huyu mtoto. Wazazi mnasemaje? Wa mwanamke wanamkabidhi kwa nani? Engineer. Engineer babake Azizi?
Atoa support.
Haiwezekani. Walipata vizuri? Haiwezekani. Lazima warudi kwa wazazi. Sijajua nini kimemkuta Azizi. Sijajua ambacho kimemkuta Azizi. Najiuliza mpaka dakika hii. Kweli kweli Azizi amefikia wakati wa kutomshirikisha mamake kupambania kuna jambo muhimu kama hili? Hakuna, kuna kitu hapa. Kuna kitu.
Kamwari
Nisikilize, kuna kitu sheke.
atachukuliwa.
Wakati ndugu yangu Jonas Emmanuel Maziku anaoa, ziliitwa pande zote mbili, si ndio? Bwana Maziku tunamkabidhi huyu binti, mnasemaje?
Ndio.
Familia mwanamke kasema fresh, si ndio? Sasa sijui, mimi sio mshenga, lakini na mashaka kidogo katika hili.
Hivi Chuma, hivi kwa mwenendo wa Israel Mwenda yao akirudi hivi anaweza kumweka benchi?
Yeah. Unajua Young Africans naweza nikasema ni timu ambayo, yani ni timu ambayo inapitia mitaala mingi alafu mtihani ni mmoja.
Moja.
Tumeshuhudia mtaala kutoka Argentina wa Gamondi, mtaala wa Mjerumani, mtaala wa Algeria. Sasa mtihani ni huu mmoja. Ninachoweza kukiona kwa hivi sasa ni kwamba mi bado naamini bado kwamba Kwasi ni bora kuliko mabeki wale wawili wote. Kwangu mimi, lakini sawa. Kwangu mimi Kwasi ni bora kuliko Mwenda, Kwasi ni bora kuliko Kibwana Shomari.
Wewe unaamini?
Kwangu mimi, ila kwa sababu amepata injury. Lakini kama akirudi na yuko fiti, hajaibiwa socks, hajaibiwa viatu na jezi, Kwasi ni mzuri sana kwangu mimi. Ananiofa kwenye kushambulia, ananiofa kwenye kukaba, ananiofa kwenye ubunifu. Kama timu haina mpira, kama timu ina mpira. Hawa wengine ni vipaji ambao wanabebwa na ubora wa Yanga, lakini wao ni wa kawaida tu. Amini ninachokwambia. Yes.